Hebu naomba kwanza simu. Ehe. Wigi langu umepeleka wapi?
Jamani.
Na nataka wigi langu nirudishie kama lilivyo, wigi langu original. Umeenda kubeba uchafu fake, sio umeenda kuchukua wapi? Shughuli imeisha leo. Kwa nini usirudishie vitu vyangu? Mnanijua. Mwajuma Mbandandu. Amnielewi. Kwa nini mmefanya vituko? Sasa ndio nishachukua na simu nishachukua, sirudishi. Na hii simu najua mkopo. Naenda kuweka ndani ili wigi lako uchafu wako na hii simu najua simu ya mkopo siwezi kuitumia. Letee wigi langu original niwakupe uchafu wenu, simu naenda kuokota wapi? Na hii simu yako.
Lakini Mwajuma, hivi wigi, mimi udugu wako, mimi rafiki yako, unanijua A hadi TZ. Kweli leo hii barabarani unakuja kunipokonya simu na wigi? Hivi kweli? Mimi hapa nilipo mwenzako nimepata danga, nataka nikachetuke naye huko. Jipya, nataka nikakutane naye. Naomba tu ndugu yangu unisaidie hiyo simu na hilo wigi nipate na mimi kudabuka, mtoto wa mjini, maanake alivyonikuta kanikuta nimedabuka. Leo tena niende hivi nina nywele tatu kweli kipenzi, naomba unisaidie kipenzi changu. Naomba kama ni wigi, hayo mambo yanazungumzika, wigi lako mimi lipo nyumbani. Ukija nyumbani mimi unalikuta. Ukija, yani mimi nimekuambia hapa leo, ukija nyumbani kesho saa 9 lazima ulikute hilo wigi.
Akurudishie nani? Tena mwambie mbwa mwenzio ukirudi. Mwambie nakuja kuchukua viatu vyangu na kuja kuchukua na pochi yangu. Ajiandae.
Unajua bwana, naomba.
We, nitakupasua. Unajua mziki wangu eh? Si unanielewa?
Nakuelewa dada. Ah, nakuelewa dada. Nigaie.
Unajua ni mwanamke mzuri sana, alafu una akili sana, lakini nikwambie kitu kimoja, mimi nina pesa. Unajua mimi nina pesa, hata sijui pesa itaisha lini. Alafu mimi kawaida yangu nataka mwanamke wangu awe ametulia, yaani ni pambo langu ya nyumba yangu. So kuna muda nakuja na nimekumisi, nafika hapa wewe haupo, upo kwenye biashara. Mara kwenye biashara zinasumbua, mfanyakazi kafanya hivi. Yaani hivyo vitu mimi huwa sivipendi sana. Kwa sababu mimi nina pesa, hebu kaa utumie. Tumia kwanza. Pesa ipo, fuata kuhangaika mama, kwa nini?
We.
Yeah.
Huyo ndo Ndimbwa Bill Gates huyo.
Yeah.
Big Daddy. Sasa sikia nikwambie mume wangu, mimi hilo unalielewa vizuri kwamba mimi mpenzi wangu ana hera na nafurahi kumpata mpenzi kama wewe. Ila sasa babe, unajua kuna muda mwingine tunatoka out, unalipa wewe bili. Mimi nataka hata siku nakupigia simu, babe, njoo sehemu fulani, unakuja, bili inakuwa on me, mimi ndo nakulipia wewe kwa pesa yangu niliyoitafuta. Unalionaje hilo Ndimbwa wangu? Eh?
Sawa. Ni nzuri. Yaani hiyo ni nzuri. Yaani mimi leo natamani ungeniambia saizi hapa, Ndimbwa, mama ana shida milioni 2, baba ana shida milioni 3. Alafu kama unataka hivyo, mbona swala dogo tu? Unaweza ukatoka hapo ukanyanyua hata milioni 3 yako mkononi, na wenzio ukanywa, bado ukaniambia baby surprise. Nikaja nikaonekana wewe safi tu, haisumbui. Hizi ni siri zetu mimi na wewe. Hebu tumia kwanza hii pesa kwanza itumie. Unajua mimi nina pesa wewe. Mimi nina pesa sana.
Ndimbwa wangu.
Labda nikwambie kitu. Leo tunatoka tena.
Ah.
Nataka tukatumie.
Aya basi babe, kwa ndo umekataa.
Hiyo achana nayo, achana nayo vitu. Tutumie pesa kwanza. Hujatumia hela kidogo, unataka biashara ina mambo mengi, utaanza kusumbuka, mara huyu anataka hivi, mara huyu anataka hivi, biashara huko haiendi. Hebu acha hayo mambo, acha, acha, acha.
Bora nilivyokuona. Mbwa wewe leo. Mna kazi ya kunikimbia tu. Mzee ushamkamata juzi. Nimechukua simu na wigi la roda kokota simu taa saba wapi huko. Wewe nimekukamata leo. Naomba mzigo wangu, viatu na pochi.
Mwajuma, hebu sikiliza, mimi naye ni ndugu. Unaelewa? Lakini Mwajuma, hivi vitu mbona vinaongeleka lakini ndugu yangu, eh? Mimi nakwambia ukweli Mwajuma, mimi vitu vyako nilipoteza. Mimi vile vitu vyako nitakununulia. Wewe niambie tu umenunua shilingi ngapi, nikupe hela yako.
Vile vimetoka Uarabuni, kunaitwa Oman. Kaletea ndugu yangu, mtoto wa dada yangu anaitwa Amina. Kama mkataba miaka hiyo, mwanangu anaenyeka kwa sababu ya mama yake mdogo. Mama mdogo nikuletee nini zawadi kutumie? Mwanangu letee viatu na pochi, nikaenda kwa mashuhuri nikaonekane maukumbini. Mwajuma sina baya. Mwajuma mwenye jina langu Mwajuma. We! Mwajuma Mbandandu. Unanichokoza.
Mwajuma, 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 hebu nisikilize, lakini mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu?
We, basi vyangu.
Mimi na wewe tumesogea tu muda mrefu sana Mwajuma. Na tumefanya kazi nyingi sana, lakini mbona hivi hutaki kunielewa ndugu yangu? Eh?
Nifanyie hivyo na nizalilishe, cheka watu wanavyoshangaa shangaa shangaa.
Wewe watu wajae, jamani majirani wa mtu leo. Wewe unajua usinivuruge, msikia? Fanya fasta mama. Nataka mzigo wangu.
Mbili, yani kesho kutwa njoo uchukue vitu vyako nitakugea.
Unasemaje?
Nitakupa vitu vyako.
Unajua nakuonea huruma kwa sababu kwanza una pressure. Kutokana na tukunya yako mwili yako na pressure. Naogopa basi kuwa ukaniletea kesi, ukaniletea pila nyumbani. Wewe nimekupa siku ngapi nasema? Nimekupa siku ngapi?
Siku mbili, siku mbili.
Siku mbili eh?
Hivi dunia matatizo.
Unatakiwa ule. Mimi nataka unenepe sana.
Mm.
Eh, unenepe.
Ah. Tena mambo haya Bibatimu anayapenda.
Haya.
Mambo ya faili.
Kweli.
Ah.
Yule akilewa yule. Karibu bwana.
Umemjuaje?
Sema nyama hii, mbona ina mifupa sana?
Si ndio mbuzi baby.
Kwa nini anaekea mifupa ndo nini sasa?
Asante kwa kweli baby, nyama tamu sana.
Sana eh?
Ah. Yaani nakwambia baby, hapa unanijulia.
Piga wewe, wewe mbwa nitakupiga. Chakula mbele twende.
Aya, hiyo wapi? Maana wewe pengine ushafumaniwa, maanake wewe show zako zote za moto.
Yaani si bora ningefumaniwa. Si nimekutana na Mwajuma Mbandando.
We. Ikawaje?
Kanijazia watu. Yaani kila ninachomwambia hataki kunielewa. Fanya kama unavyoona.
Wewe.
We! Yaani mpaka kanitoa kucha mwenzio. Unaona?
Mtume. Haja kuchania nguo.
Yaani chanengo nilikuwa pompole, ndugu yangu alitaka kunivaa mwilini hivi. Nikamwambia Mwajuma, naomba nisamehe bwana. Nimejishusha. Tunamjua mtu mzima anavyomuala yule mtu yule.
Kwanza shoga yangu utafanyaje?
Nimwambia mwenzangu anivumilie. Siku ngapi nikipata haja, lakini kuvumilia na kitu.
Yaani hapo ndugu wangu ndipo ulipoharibu. Vitu vyenyewe huna. Utampa nini na vitu vyake mwenyewe anasema kavipata Dubai.
Mwenzangu ndo nimemdanganya kwamba aje kesho kutwa. Kuna mtu nimemdanganya kwamba na mimi nina ndugu yangu sijui uko Oman, sijui anifanyaje atanirushia hivyo vitu. Kumbe uongo mtupu, kujiproud ili aniache. Maana alikuwa tayari kashakuja juu kutaka kunivamia.
Yaani hapa sikiza nikwambie. Mimi huu mwanjo. Nenda huko kuna danga langu naenda kulichetua. Unajua mazingira ya nyumbani ya kula.
Najua.
Tupate la kula jioni ya leo. Kesho asubuhi tuamke. Tuoge maji yetu yale. Tuvae, tupale, twende kwa upole. Mwajuma tumekuja tusamee, kuna moja mbili tatu. Mimi naamini atatuelewa.
Basi utaongea naye wewe. Mimi nitanyamaza kimya.
Mimi tena nitaongea naye hata hela tutampa.
Basi sawa, basi unaenda, mimi basi ngoja niende nyumbani, tutaonana baadaye. Ngoja mimi nikae. Haya, poa.
Sisi wenyewe kuchagua ndo hivyo tu. Vipi? Unamjua? Vipi huyu?
Hivi babe, kuna kitu ambacho kinanivuruga sana kichwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kushare, pengine unaweza ukanisaidia kwa hili.
Yeah, nakusikia.
Mara kadhaa tunapotoka huwaga kuna chizi tunakutana naye, na huyo chizi huwaga anakuitaga wewe baba, na anakuwa yuko yani serious kabisa yani, na naamini kabisa, sijui kwa nini moyo wangu una imani kabisa anachokisema kile anakuwa anamaanisha baba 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 baba, lakini huwaga unampuuzia kabisa na tunaendelea na safari zetu. Hivi kuna nini kinachoendelea kati ya wewe na yule chizi?
Baby, naomba nikwambie tu ukweli. Unajua mimi yule chizi simfahamu kabisa, wala mimi simjui. Mimi mwenyewe pia nashangaa anavyonishobokea, ananijua na hivi na hivi mpaka anashindwa kumuelewa. Hivi unavyodhani mimi utajiri uliokuwa nao mimi kama yeye ni mwanangu kweli, siwezi kumnunulia nyumba akatulia huko na wafanyakazi, afu mimi nikakaa kuna kulabata na wewe? Basi ujue kabisa mimi yule simfahamu. Inawezekana mimi nina damu ya machizi. Sasa machizi wananishobokea.
Kwa unataka kuniambia wewe Dimbwa damu yako inaendelea na machizi?
Ya, inawezekana. Mbona kuna wengine utasikia mimi damu yangu ya kunguni, chumba kizima kinajaa kunguni, kumbe damu yake hata umwage dawa ya kunguni kiasi gani, ah, hawezi kuisha. Ya.
Ila kwa sababu mimi alikuwa ananipa kweli mashaka, na kila nikikaa sijui kwa nini sauti inaniambia no, kuna kitu hapa. Ila kiukweli mmefanana.
Hebu achana naye bwana. Unajua mimi siku zote ninapokuambia, inawezekana mimi machizi wananipenda sana. Ukiona mtu ananipenda ujue ni chizi.
Ah, wewe nataka nikuwashie moto hapa, mimi chizi.
Lakini sio wewe. Ah, so huwezi kuwa chizi. Wapo tu machizi wanaonipenda lakini sio wewe bwana. Lakini wewe chizi kabisa yani.
Ah, we mimi mzima, we najielewa.
Nikajua umenipenda na wewe chizi.
Amna, basi anakuja ananiweka roho juu, yani kila yani anasimamisha gari nini fujo nini. Ah, mimi machizi unajua naogopa sana.
Yaani shoga yangu, mimi nilijua hapa umetuitia jambo la maana, kumbe kuja kutuitia hilo toto chizi. Sasa toto chizi linakushughulishaje hali ya kuwa anaita baba? Mimi nilijua labda anaita mume wangu, bibi wetu, na umeingiwa na wivu, kumbe mtu anamuita baba. Sasa wewe hapo kinakuuma nini?
Mimi akiniumi chochote. Ila mimi kinachonishangaza ni kwamba yule bonge la bwana anamkataa, anasema mimi sio mtoto wangu. Ina maana huyo chizi yeye awe anamkumbuka mtu mmoja tu? Sio kweli. Udugu wangu, ninavyokuambia nina mashaka na mashaka kweli. Tukikaa baa mama, toto chizi hilo limekuja. Tukitembea barabarani, toto chizi anasimamisha gari, anaita baba baba baba, popote pale. Yaani lazima tukutane naye tu yule chizi. Alafu shoga yangu unaniambia bahati mbaya.
Sasa naona ndugu yangu, kinachokuumiza kichwa hapo kitu gani? Ikiwa shemeji mwenyewe umemwambia akasema mfahamu yule mtu. Na kama unavyojua machizi tunaokutana nao mtaani huko, unakuta akikuona tu anakuvamia vamia kama vile anakufahamu.
Yaani mimi hata simuelewi, sijui hizo dawa alizozifanya kajinuizia naye mwenyewe.
Mimi naona unaanza kumpenda shemeji sasa hivi.
Mwisho wa siku sasa ushampenda ndugu yangu, upo lelelele.
Hasa mimi nianze kumpenda bwana tena vipi wakati misheni yetu unaijua? Hivi wewe Rebeka, hivi wewe hata wewe akili yako haigongi? Haya ndo kwa mfano lile toto chizi ndo ashakubali toto lake. Hivi unafikiri hata hivyo vimchele mchele ninavyowapeni, hivyo vipesa ninavyowapeni mkasumbukane na lile ndundunya lenu pale nyumbani mtavipata? Ha?
Hapo ndugu yangu, kama inaanza kuniingia akilini vile. Maana kama unasema sio mara moja sio mara mbili, hapo kutoka kuna ulakini.
Sikilizeni shoga zangu. Kwa sasa hivi hamtonielewa. Ila kuna siku mtakuja kunielewa tu. Hii sio hali ya kawaida hata kidogo. Kwa sababu hata Ndimbwa mwenyewe tukishakutana tu na yule mtoto, Ndimbwa anakuwa ni mtu wa wasiwasi, anakuwa na mawenge mawenge, yani hali sio ya kawaida. Hata wewe mwenyewe usingekuja wasiwasi. Chizi akupige. Wewe kuna chizi anakuwa msamaria anaita baba baba, akutia hata kitofa. La chizi mama upigwe kitofa, akupige fimbo.
Chizi kapoa kama mkojo wa asubuhi, ana chizi yule timamu. Kachanganyikiwa tu sijui na maisha.
Hapo natakiwa ndugu yangu uishi kwa makini.
Mimi ndugu zangu kwenye hilo gari lenu mnishushe. Nishuke hapa hapa. Siwezi kabisa kuamini, kukaa, kufikiria eti huyo chizi ndo atakuwa mtoto wake. Na hata sioni sababu yeye ya kujiumiza kichwa. Amwite baba, amwite ba mkubwa, amwite mjomba, amwite vyote anavyojisikia. Hilo ni chizi. Mama, angalia pesa, achana nalo hilo chizi. Upo?
Mimi hizo habari nimewapa. Nikasemaje hizi habari niwashirikishe nani? Malaya wenzangu, labda nao nione wataniambia nini. Ila kuanzia sasa hivi naanza kuchukua changu mapema. Yaani kama hiyo mizigo ya hela ndo naanza kuibeba haswa. Ili su kanya mi yule sipo.
Bwana mimi siamini bwana, mtajua yenyewe mnaoamini mitoto chizi, hadi chizi bwana ngopo mtu mzima na akili zake timamu. Mwendawazimu. Ah, mimi kwa kweli nitoeni hapa.
Hiyo mimaji yako ukimaliza hapo kaimwagie kule, sio imwagie hapo hapo.
Unanifundisha mimi mtoto mdogo sielewi eh? Sasa kwa jinsi nitakavyokuonyesha na mwaga hapa hapa, afu utaona utanifanya nini.
Safi amfanya amfagia na mimaji utamwaga hapo hapo.
Nikiamua na mwaga hapa hapa utanifanya nini?
Sana Mwajuma Mandadu.
We vipi? Ah, la, kazi mnayo.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante za hapo.
Salama, vipi hali?
Ah, asante. Mjendeka nimeikuta.
Wapo nimeona wanakimbizana hapa kama miguruwe, wanaingia ndani mkikili kikili, kumbe walikuwa wanakukimbia wewe.
Tunasema hapo humu ndani.
Mmoja alikopa nafuu hapo, mwingine alikuwa sijui kaenda dukani, sijui kaenda wapi, nimemuona anarudi mbio mbio tena amechukuzana na mwenzie hapo kikili kikili, wanaingia ndani. Nami nilihisi tu nikasema sijui ndo mideni tena hiyo, kumekucha.
Kwa hiyo wamejipanga kunikimbia, si ndo maana yake? Nyie mbwa hapo ndani. Ni malaya chafu. Malaya sungo nyinyi. Mnadaiwa mikodi, mnadaiwa nani mikausha damu, mnadaiwa madukani vyakula na mimi nawadai, mtanzo mnanuka kwa madeni. Alafu mnanijua mwenye mama ndani kazi yangu, mnanichokozea nini jamani?
Hela kukulipa wewe si hawana. Wamenunua sabufa jipya humo ndani wameliingiza. Siku iliyonunuliwa sabufa humo ndani unakwambia kutwa mzima sabufa linapiga, nakwambia. Mimi si unanijua nina pressure. Punguzeni basi sauti kidogo, na wafuata hapo na wabembeleza. Hawataki kupunguza sauti wala nini. Mama walikesha wanacheza, sijui ndo singeli, sijui ndo kitu gani humo ndani, nakwambia wanacheza hea hea, mtaa mzima hamna mtu kulala. Au unavyowaona hivyo hivyo hapo humo ndani. Na ninavyoongea saa ingine wananisikia.
Mama utanisamehe. Mimi leo nataka niwashughulikia. Acha niuvunje mlango mara moja niwatoe mundani. Leo nataka niwafanyie kazi.
Tafadhali mlango wangu usinivunjie mlango wangu tafadhali. Nakuomba usinivunjie mlango. We kama kuwaita, kama una namba yao wapigie watoke nje, au kama nini, sio kunivunjia mlango wangu.
Kwa hiyo mama, mbona unanichanganya sikuelewi? Kwa hiyo wewe na wapangaji wako leo ni moja, si ndio maana yake au? Kwa hiyo nataka mimi sivunje mlango nikawatoa ndani kwa sababu gani? Mlango sitatengeneza, kwani mlango sitatengeneza kwa mara moja? Akija fundi dakika 3 mambo yanakwisha. Akatuma tangu ushatosha shughulikia hapa nje. Yaani akaniwakanyaga hapo ushuhudie kazi yangu.
Geti moja nimenunua 400,000 hilo. Tena kipindi hicho. Alafu unataka saizi eti nikuvunjie geti? We, hayo madeni ndio univunjie mimi geti? Sio kweli, huwezi ukanivunjia geti langu. Hata siku hii moja usinivunjie geti. Tafadhali nakuomba usinivunjie geti.
Wewe mama mnafiki sana wewe. Alafu mbea. Wewe si unaniambia sikie, mwenyewe na kodi. Wewe kodi yako umelipwa au? Kwa hiyo unachekea. Mngekuwa na meza, si mngekuwa mnamiliki chumba mnalipa kodi, mngekula vizuri. Mnafua hapa hata sabuni ya kufulia hapa sielewi, sabuni yenyewe kipande tu ya unga baki kidogo tu. Malaya chafu wakubwa nyinyi. Na nitaonyesha kazi tulipokutana. Mungu wa nyinyi.
Mimi sio mbea bibi wewe, nimeongea ukweli na wadai na wadai kweli.
Mbea.
Na wewe mwenyewe si unawadai mpaka leo.
Nikija hapa nakuja naye pia nakumalizia kazi yako. Kama sijapata yangu utaonyesha kazi. Kuangalia sasa hapo kwa sababu ya magimbi. Kubwa wewe.
Unafiki wangu nini? Kodi kweli nikupo na wadai nisiseme. Sina hata unafiki, madjengeni madukani kote na ishopo wanadaiwa. Nimeongea ukweli.
Mwangalie vile. Ama hata maisha.
Na ndani kwa basi waone njiani au wapi? Yaani karibu ndani mtukutane njiani au nitawakuta pawani yake nimekaa nimeingia. Mtaona kazi yangu. Nakwambieni. Na nitavunja mlango kiwa upo. Utaona utakuta yangu eti limelala chini hapa. Mnafiki mkubwa wewe. Juso zito kasta ya magimbi. Kama juisi ya parachichi. Sura mbaya. Mama nyumba na maimbano wewe mpaka yako tena moja. Wanafiki wakubwa nyie. Waangalie mwili kaa tembo.
Utachimba hapa mpaka basi. Wewe wajuu ya watu wanadaiwa madukani kote, kila sehemu kote wanadaiwa. Wewe unafanya kazi ya kuwakopesha.
Ehe, wewe mama tumekusikia unavyojimaliza. Kwa hiyo kama tunadaiwa tunakimbia na kuhusu nini?
Kwani uongo hamdaiwi? Uongo hamdaiwi? Ndio mulipe madeni ya watu. Mimi nishachoka hapa kila wakati hodi.
Wewe inakuhusu nini?
Tunaulizia pangaji wako. Nimechoka.
Wewe inakuhusu hata kama hatujalipa madeni kwanza, inakuhusu au kinakuuma kitu gani? Hivyo unamuelewa huyu?
Kwanza huyu mama anatutangaza sisi tunadaiwa, wanadaiwa mtaa mzima. Nani anayetudai? Kodi yako bibi wewe hujalipwa. Eh? Hivi tipwa tipwa wewe ukoje? Kwa kibanda gani hiki muda wote unatusimanga sisi wewe? Eh? Yule kaja tuna issue zetu zingine, lakini anashangaa unaona mnadaiwa, tunadaiwa sisi.
Kwanza anasema sisi tunamuogopa, sisi tunamuogopa Mwajuma Mbadalo.
Yaani uambie jeuri tu na hata huyu alokosa nyama, yaani huyu ndio jeuri huyu. Lakini ipo siku yako inakuloweka wewe.
Ili litapita kama yanavyopita mambo mengine. Upo mwangalie toto tembo mkubwa wewe, umekaa hapo si unapika nini kisichoiva toka muda huo?
Yaani ameshindwa kufanya kazi zake kuangalia siku. Au kama tumekimbia.
Mmekimbia, nisiseme ukweli. Ndio nishasema sasa mmekimbia na bado. Tena nataka nipite madukani kote na shop wapi wapi kote nikawaambie saizi wapo wafateni. Kumbe hamjanijua eh?
Kawaambie sisi tunaogopa. Sisi hatumuogopi nani wala nani.
Yaani ndio nitaenda kuwaambia waje wakufungieni mziki hapo. Nyinyi Mwajuma Mbandando hamumjui vizuri eh?
Tushege shoga yangu enda zako. Aende zake, anayemuogopa nani?
Na ndio mtamjua sasa hivi.
Anayemuogopa nani?
Eh.
Sisi tunamuogopa.
Mbona mmekimbia hapa?
Sisi tunamuogopa.
Mbona achana naye tumalizie, fanya usaidie kufua hapa tumalize.
Mbona mmekimbia? Lo, kikili kikili mnakimbia.
Safari yote ishakuwa mbaya.
Tumekimbia tunataka tukelele, lakini sisi tunamshinda yule.
Yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine machocho kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida shida oh, shida shida oh, shida shida